Vizuri kila mmoja wetu ajue ya kwamba kanisa iko tayari kunyakuliwa.
So it is good for all of us to know that Jesus is coming for the church.
Kanisa iko karibu kunyakuliwa
The church is almost being taken,
na Kristo ndiye anakuja kuinyakua
and it is Jesus who is coming
ili arudishie Mungu akaunti ya kazi yake.
so that he can take account to God of his work.
Kwa hivyo kila mmoja wetu, andaa moyo wako.
So every one of us, prepare your hearts.
Sasa mko serious.
Amen.
Mwache kuwa serious sana. Nahubiri kutoka kitabu cha Yohana 15.
We are preaching from the book of John chapter 15.
Biblia mtumishi wa Mungu atatusomea.
The servant of God will read for us.
John 15.
John chapter 15.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari ni wa
Kuanzia mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Naam.
Neno la Mungu linatuambia kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwa Yesu Kristo anasema ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli.
Amen. The Bible says that Jesus is the true vine.
The true vine.
Yes.
Na Baba ndiye mkulima.
And God is the farmer.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mzabibu, kuna mkulima anayetunza mzabibu.
So it means that there is a father who takes care of the vine.
Na wewe na mimi ndio mizabibu.
And you and I are the vine.
Sisi ndio kazi ya Mungu.
We are the work of God.
Hallelujah.
Amina.
Mstari wa pili.
Aha.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa.
Bwana asifiwe. Biblia inasema tawi lenye halitoi matunda linaondolewa katika mzabibu.
Every branch that doesn't give birth will be taken from the vine.
Inamaanisha ya kwamba wewe ukiwa tawi ni lazima uwe na mazao.
You as a branch, you must have products.
Kwa sababu bila mazao utatupwa.
Because without the products will be thrown away.
Unaweza kuwa unaamkanga kwa kanisa kila siku.
You could be waking up going to church every day and yet you don't have fruit.
na uwe hauna matunda, Utaondolewa.
You will be thrown away.
Unaweza kuwa unaomba sana mpaka na lugha,
You could be praying so much even in tongues, but if you don't have fruit, you will be taken away.
lakini uwe hauna matunda, au utaondolewa. Jiulize leo, kazi ninaofanya, kuna mazao ndani yangu?
Ask yourself today, the work Does it have fruit in you?
Kuna kitu ninaongezea kwa ufalme wa Mungu?
Anything that you are adding into the kingdom of God?
Ninabadilisha dunia ya sasa?
Are you changing the current one?
Tabia zangu zinapendeza?
Does your character please God?
Kwa sababu tawi lisilozaa
Because every branch that doesn't give birth,
lazima litakatwa liondolewe.
it will be cut away and thrown away.
Soma baba.
Naendelea ikisema
Ikiingia umesema amen, wacha kukaa hivi. Na tunasema mwache kuwa serious sana, msimalize confidence.
Amen.
Hallelujah.
Biblia inaendelea ikisema hivi.
Soma baba.
Na kila tawi lizaalo ulisafisha ili kuzidi kuzaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema tawi ambalo huzaa,
Every branch that gives birth, that bears fruit,
that bears fruit, lile ambalo linazaa huwa linahudumiwa vizuri ili lizae zaidi.
that bears fruit, It is taken good care so that it can give more fruit.
Kama unafanya kazi ya Mungu na moyo safi,
If you do the work of God wholeheartedly,
nguvu ya kuendelea utapewa.
you will receive power to continue.
Kama unafanya kwa kusukumwa,
If you are doing it unwillingly,
hautapata nguvu ya kuendelea.
you won't receive the power to propel you.
Nguvu ya kuendelea inatokana na kutenda mema.
The power that propels you comes from doing good.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Soma baba.
Mstari wa 3. Nanyi nimekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ine inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Ili uweze kuwa na matunda katika wokovu,
For you to have fruit in salvation,
ni lazima ujiunganishe na Kristo.
you must connect yourself with Christ.
Biblia inasema lile tawi ambalo halijaunganishwa na Kristo
The Bible says that the branch that isn't connected to Jesus, it cannot bear fruit.
au halizai matunda. Yesu ndiye chemichemi.
Jesus is the
Amen. The spring.
The spring.
Yesu ndiye chemichemi yenye inatoa maji.
Jesus is the spring
Water.
Maji ambayo mzabibu unahitaji
Ili ma branches zitoe matunda.
The water that the vineyard needs so that the branches can give bear fruit.
Can bear fruit.
Amen.
Tunaendelea vizuri.
Amen.
Sio na hata hiyo na tafsiri.
We are going on well. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa, Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo yeyote katikati yetu hana matunda,
Whoever who is in our midst and doesn't bear fruit,
huenda ikawa hajashikanishwa na Yesu,
maybe you are not connected to Jesus, or you have not consumed the water well.
ama hajakunywa maji vizuri. Neno limesema ukikaa ndani yake
The Bible says that if you abide in him and his word abide in you,
na neno lake likae ndani yako, lazima utazaa matunda.
you will for sure bear fruit.
Kitabu cha Yoshua kinasema utalitafakari hili neno usiku na mchana.
In the book of Joshua, you will think about this word day and night.
Maana Mkristo bila neno
Because a Christian without the word,
ni kama redio ambayo haijakonektiwa na power.
it is like a radio without power.
The word of God is power.
Neno la Mungu ni nguvu.
The word of God is salvation.
Neno la Mungu ni wokovu.
The word of God brings peace.
Neno la Mungu linaleta amani.
The word of God brings restoration.
Neno la Mungu linaleta urejesho.
When the word is in you, you will never give people fake stories.
Na neno liko ndani yako, hautawahi pea watu habari zisizo za kweli.
When the word is in you, signs and wonders will follow you.
Ukiwa na neno ndani yako, miujiza na ishara zitakufuata.
When the word is in you, you will have courage to face Goliath.
Ukiwa na neno ndani yako, utakuwa na ujasiri wa kumkuta Goliathi.
The Bible says, David said, you are coming with a full armor of metal,
Biblia inasema, Daudi akasema, unanikujia na vita vya chuma,
but I come to you with the word of God.
nami nakujia kwa neno la Mungu.
Every challenge that will come your way, when you have the word of God, the word of God will bring out.
Majaribu utakayokumbana nayo, ukiwa na neno la Mungu, neno la Mungu litakushindia.
The word of God will make a way.
Neno la Mungu litaunda njia.
The Bible says, when they reached at the shores of the Red Sea,
Biblia inasema walipofika kando kando ya bahari ya Shamu,
God spoke a word to Moses.
Mungu akanena neno na Musa.
It is not the rod that made the way.
Haikuwa ile fimbo iliyotengeneza njia,
It was the word that came from God.
kulikuwepo na neno lililotoka kwa Mungu.
When you have the word with you, you carry the instructions from the Bible.
Ukiwa na neno ndani yako, utabeba maagizo kutoka kwa Mungu.
You will survive in this world so long as you have the word.
Utaishi ulimwenguni ukiwa na neno.
When the word is in you and the Lord is in you,
Ukiwa na neno ndani yako na Mungu yu ndani yako, utazaa matunda.
You will bear fruit.
naomba Mungu nisiwe mchungaji mwenye atapea watu maneno, bali nipee watu neno la Mungu.
I pray to God that I who gives people word, but to give them the word of God.
Maana Biblia imesema nikikaa ndani yake na neno lake ndani yake
Because if I abide in him and he abides in me, I will bear fruit.
nitazaa matunda.
Hallelujah.
Amen.
Sijui kama uko na neno.
I don't know if you have the word.
Sijui kama tuko na neno.
Do you have the word?
Hallelujah.
Amen.
Kanisa la Mungu, are we built on the foundation of the word? Because bila neno hatutatoboa.
Without the word, you won't make it.
Yesu Kristo ndiye mzabibu.
Jesus Christ is the vine.
Tafadhali, hata kama wewe ni malimau, na kuombea, kuna kitu kwa sayansi inaitwa grafting.
Even if you are, I'm praying for you for something called grafting.
Uweze kuunganishwa. Hata kama hutazaa ndimu tamu kama mzabibu, hautazaa za malimau ambayo ni kali.
Connection. Even if wow. Amen.
Hallelujah.
Na leo unaweza kuwa nikiwahubiria hivi na nyinyi sio zabibu.
We can be preaching to you like this and you are not Some of you are lemon.
Wengine hapa ni ndimu. Lakini lemon inaweza fanyiwa grafting.
But lemon can be grafted.
Haleluya.
Amen.
Hata kama haitazaa ndimu, itazaa ndiza.
Even if it won't give back to lemon. Amen.
Itatoa
Please.
ndimu zabibu.
Oh. Amen.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno ikae ndani.
The word abides in you.
Uifikirie usiku na mchana.
You meditate upon it day and night.
Shida yetu ni kukosa kuapply neno kwa maisha.
Our problem is that we don't like applying the word in our lives.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umekutana na ugonjwa,
When you are sick,
tamka neno la Mungu
just declare the word of God.
Ya kwamba kupitia mapito ya Kristo Yesu
Through the suffering of Jesus Christ, I am receiving healing.
ninapokea uponyaji. Wakati uko katikati ya vita,
When you are in between battles, just proclaim the word of God.
tamka neno la Mungu. ya kwamba Mungu wetu ni wa vita, na ya kwamba vita sio zangu, vita ni zake.
That our God is a God of battles. And that our battles are not ours, but it belongs to Him.
Wakati watu wamekaa kikao ili wakuaibishe na wakupake matope, simama na Zaburi 70 useme warudishe nyuma na waaibishe.
When people gather so that they can shame you, just stand with some and say, pray for their downfall.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't pray for their downfall. Tunasema warudishwe nyuma na waaibike.
They are taken back and they are shamed.
Yes, kitu kama hiyo. There is power in the word of God.
Kuna nguvu katika neno la Mungu.
There is creating power in the word of God.
Kuna kujenga nguvu katika neno la Mungu.
The word of God brings life.
Neno la Mungu linaleta uzima.
The word of God brings favor.
Neno la Mungu linaleta kibali.
Baba nisomee.
Biblia inaendelea ikisema hivi katika mstari wake ni wa, nimalizie mstari wa 4. Nisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesikia watu wakichallenge kuokoka,
I have heard people challenging salvation,
lakini niko na jibu leo kwa watu wa dunia.
but I have an answer to these people.
Wanaweza sema wanafanikiwa kwa njia zao.
They can say they are being successful in other ways.
Sikatai, ninakubali.
I'm accepting that.
Lakini Biblia imesema akaaye ndani ya Kristo sio kuzaa tu anazaa,
The Bible says, he who abides in Christ, it's not just about bearing fruit, but he bears much.
yeye huzaa zaidi.
Wapendwa, tunaweza kaa ni kama tunachakaa,
We can seem as if we are not
tunaweza kaa ni kama hatusongi,
We can seem as if we are not moving, but I am here to assure you
lakini nimekuja kuhakikisha ya kwamba kuna kitu kinasonga katika ulimwengu wa roho.
that there is something that is moving in the kingdom of God.
Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna.
There is a time of planting and there is a time of harvest.
Niseme hatuishi kwa majira moja kila wakati.
We are not just living in the same season every time.
Kuna wakati wa kulia na wa furaha, kuna wakati wa kudeposit maombi.
There is a time of sadness and happiness. There is a time